Habari msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Nilijichimbia Kaburi Langu Mwenyewe, ukiwa ni mkasa uliomtokea dada Suzy, na hii ni sehemu ya pili. Kumbukeni, kitu cha kwanza Franco kugundua kuwa mimi sio mwaminifu kwake ilikuwa ni kusema anaenda Bagamoyo kikazi, wakati ofisi haijui, na hapo niliaga kwa kudanganya kuwa naumwa. Hii haikuwa mara ya mwisho kugundua uongo wangu. Franco alikuwa mwanaume wa ajabu sana. Niliporudi nyumbani kutoka kazini, mume wangu akasema anaomba tuwe tunatumia gari moja tu na moja tupaki. Atakuwa ananipeleka kazini kisha ananirudisha nyumbani. Lo, nilimcherukia sana. Nikamwambia sitaki, maana kuwa na magari mawili ni nini sasa? Kwa nini alininunulia gari sasa wakati alijua anaweza kunipitia? Akasema nimeamua tu mke wangu, kwani shida iko wapi? Wewe nakupeleka na kurudisha. Kama una issue zako nitakupeleka na kuacha ufanye kazi, mimi naondoka. Then baadaye nakufuata. Nikakataa kata kata. Hakutaka kubishana na mimi, akasema sawa. Mume wangu alikuwa mwelewa sana jamani, na upendo ule aliokuwa nao sikuwahi kumwendea kwa mganga hata siku moja ili awe vile. Ilitokea tu. Nasikitika sana kuwa kwa wakati ule sikuijua thamani ya penzi la Franco. Nilikuwa mjinga sana. Usiku nilipokuwa naye kitandani katika faragha yetu, nilikuwa namwaza Kelvin tu. Aliponigusa nilivuta hisia kuwa nipo na Kelvin, na kila kilichotokea kichwani mwangu nilimwaka Kelvin tu. Hakika Kelvin alikuwa amenikaa kichwani. Hatimaye nikaanza mahusiano rasmi ya kimapenzi na Kelvin, yule mwanaume tulikutana Bagamoyo. Marafiki zangu ambao walijua wazi kuwa nimeolewa waliendelea kuishabikia mahusiano yangu na Kelvin na waliofurahia sana. Katika kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa, Kelvin alinichukua na kunipeleka hoteli moja iliyopo Sinza. Ni hoteli nzuri sana. Nikiwa sina hili wala lile, baada ya kama nusu saa nilipokuwa naye chumbani, mara wakaingia marafiki zangu wakiwa na keki. Nilibaki kushangaa wakiwa wananiimbia nyimbo za birthday. Nikiwa bado hapo, mume wangu alinipigia simu kuuliza niko wapi. Nikakimbilia chooni kupokea simu. Akauliza, baby uko wapi? Nikasema, baby sorry, niko Muhimbili, nimekuja kumuona mamake rafiki yangu anaumwa. Akasema, mbona sauti na mwangwi na kumetulia hivyo? Nikasema, baby niko chooni na kojoa. Akasema kwa utulivu, mbona hukuaga lakini? Nikasema sorry, ilikuwa dharura tu. Alinisikiliza na kisha akawa kimya kwa sekunde kadhaa, na alichokisema ni kimoja tu baada ya hapo, Suzy, kuwa makini na maamuzi unayotaka kuyafanya. Kisha akakata simu. Sentensi yake ilikuwa nzito sana, lakini ajabu nikaichukulia kuwa nyepesi tu. Sijui nilikuwa nimekuwaje tu, yani nilikuwa kama mwenda wazimu kwa penzi la Kelvin. Nilikaa hapo bila hofu kabisa. Mbaya zaidi, nikiwa nataka kuwa nyumbani kwa mume wangu, marafiki zangu wananiuliza, kwani unamnyonyesha? Kaule raha hapa. Nilikaa kweli hadi saa 2 usiku nikiwa hoi. Kelvin akawa ameanza kunipa pombe ninywe. Nilishindwa kwa kweli. Nikaanza kunywa waini tu ambazo nazo sikuwa nazitumia zamani. Siku ya hiyo birthday alinikazania sana nilale naye. Nikamwambia sitaweza kulala nje ya nyumba yangu. Akanisihi sana. Akasema basi hata kama silali naye, walau niwe naye kidogo tu katika faragha. Jamani, Kelvin alikuwa ameniroga kweli. Nikakubali. Kwa mara ya kwanza nikamsaliti mume wangu kwa mwanaume mwingine. Nikamsaliti mwanaume alikuwa ananipenda kwa dhati ya moyo wake. Ajabu, licha ya usaliti huu nilifurahia sana kuliko ambavyo nakuwa na mume wangu. Baada ya hapo nikarudi nyumbani. Ile nafika nyumbani tu namkuta mume wangu kaketi kibarazani.
Ila kaka wa getini wakati anafungua aliniambia maneno machache tu. Dada, leo shemeji ana hasira hasira sana, sijui kwa nini. Yule kijana wa getini ni ndugu yangu, hivyo yuko huru kwangu sana. Nikamuuliza, kakuulizaje? Akasema, alisema tu ikifika saa 4 haujaja nisifungue geti, atakuja kufungulia yeye. Ndugu msikilizaji, tulikuwa tunaishi katika nyumba ya ghorofa aliyojenga mume wangu. Basi ile naingia naongea na mlinzi, kumbe Franco wangu yuko ghorofani ananiangalia, lakini mimi sikumuona maana ni usiku na amekaa kwenye kona. Baadaye ndio kaka akaniambia, umeona anavyokuangalia kule juu? Ndio nikamuona. Alipoona nimemuona tu akarudi ndani. Ile naingia sebleni tu, naye akashuka ngazi, akanifuata, akanikumbatia, akasema nikupokee handbag babe, kisha tu ni dining, kuna zawadi yako. Tukaenda hadi dining, nikakuta keki. Akamwita dada andae sahani, alete na champagne. Basi nikajikausha kama sio mimi nilitoka kumsaliti. Nikafurahi ili awe na amani. Nikashangaa mbona hasira nilizoambiwa anazo sizioni tena. Basi tukakata keki tukala. Akaniimbia wote na kina dada na kaka wa mlangoni, kisha wakasambaa. Tukapanda juu kulala. Ile nafika juu tu akaniambia, na zawadi yako nyingine mke wangu, njoo tukae hapa tuongee kidogo nikupatie zawadi. Tukaenda sebule ya juu ambayo inatazamana na chumba chetu. Nikamwambia nisubiri basi nakuja. Basi niliingia ndani, nikachukua simu yangu nikamtumia ujumbe Kelvin asinipigie maana nimefika nyumbani tayari. Hakujibu chochote kile. Basi nilitoka nje nikakaa sebuleni na taulo langu. Mume wangu akasema, mbona hukuniaga ulipoenda na sio kawaida yako? Kabla sijajibu akaendelea, akasema, na mbona kuniambia wakati huo unaaga? Nikamwambia mgonjwa alizidiwa, nikachanganyikiwa babe. Akasema kwa utulivu kwa akinitazama machoni, Suzy, kuwa makini na hayo unayotaka kuyafanya. Akanifuata akaniambia, Suzy, nakupenda sana mke wangu, jitahidi uniheshimu, usiniumize. Nikasema sawa babe. Akaniambia, chukua zawadi yako pale kwenye kikabati cha vitabu. Nikaenda nikakuta simu nzuri ya HTC One rangi ya dhahabu. Niliruka sana sana, nikamkumbatia, akafurahi. Akaniuliza iwapo kweli nina furaha kutoka moyoni. Nikamjibu ndio, na yeye akasema ana furaha, lakini hajui ni kwa nini hana amani ya moyo. Nilishtuka, nikamuuliza unawaza nini babe? Akasema hakuna nachowaza, ila nashangaa tu, sina amani ya moyo kama ilivyokuwa zamani. Nikamwambia aitulize akili yake, labda kuna kitu anawaza. Akakubali, tukaingia kulala. Nikashangaa saa 8 usiku naamka niende bafuni, Franco mume wangu hayupo kitandani. Nikashtuka, nikaenda bafuni, hayupo. Nikatoka sebule ya juu, hayupo. Nikaja kumchungulia, namuona sebule ya chini amekaa anaangalia movie, amevaa taulo tu. Nikashuka hadi chini, nikamuuliza, babe, una shida gani? Usiku huu watu wamelala, wewe unaangalia TV kweli mume wangu? Akasema niache tu, yani sina usingizi. Kucheki pembeni yake yuko na simu yangu, moyo ukafanya paa. Je, nini kitajiri? Ungana nasi tena katika sehemu ijayo ya mkasa huu. Asanteni. Habari msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Nilijichimbia Kaburi.